Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesi za migogoro ya ardhi kama ile ya Kilosa na Loliondo iliyosababishwa na wawekezaji pamoja na kukosekana kwa sera na sheria thabiti ya ardhi imeendelea kuleta uchungu kwa jamii nyingi za Watanzania vijijini na kukosekana kwa suluhu. Swala hilo limeibuliwa leo jijini Dar es Salaam na washiriki wa mahakama ya wazi, yani Popular Tribunal, kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania katika mahakama hiyo iliyokuwa ikisikiliza kesi kutoka kwa washiriki hao. Kesi hiyo ilikuwa ikisimamiwa na jaji wa mahakama kuu Jaji Richard Mziray na jaji msaidizi Jonas Liakundi pamoja na hakimu mkazi Emaneli Lukumai. Imeratibiwa na mashirika ya Forum CC pamoja na Oxfam ili kusikiliza kesi mbalimbali zinazohusu ardhi haswa kwa wanawake.
Mwekezaji kaja, amekuja kuongea na sisi, na alichotuambia atatusaidia shule, atatusaidia maji, hospitali. Tukapendezwa sana. Matokeo yake alikuja akafunga masengenge na kupigwa na kuuawa watu. Kwa hiyo hii ardhi sio tu Loliondo, ni karibu Tanzania nzima. Je, hii serikali yetu hivi vilio kweli haisikii? Mimi ni mama shujaa tu wa kawaida, ni mtu wa chini sana. Lakini nyinyi mlioko juu hizi habari hamna.
Tujitahidi kwanza kuwapa elimu wananchi ili waweze kuzifahamu hizo sheria ambazo zipo, nafasi yao kama ni wananchi, na vile vile ningeomba upande wa serikali tujitahidi kufuata sheria. Ilivyokuwa leo tuna majaji hapa mbele, vile vile ningeliwaomba na wao, nafikiri vile wamevisikia, wajitahidi kadri inavyowezekana sheria ichukue mkondo wake.
Bado kazi ni kubwa, tunatakiwa yani unajua ni kama kwenye vita au ukiwa kuna changamoto fulani, unatumia kila njia, unajaribu hii inashindikana. Kwa wengine, jamii nyingine wanafanikiwa. Ninyi mnapoona nyie bado mnatumia njia hii na njia hii. Kwa hivyo katika kusikia kesi ya Loliondo leo nimeona kwamba bado.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika nchini Tanzania imeandaa utaratibu utakaoweza kuainisha, kupanga na kufanya mageuzi katika sera na sheria zake ili kuondoa vikwazo vinavyozuia ushiriki kamili wa sekta binafsi katika kuendeleza kilimo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, Bi Mkuvililwa Simkanga, wakati akiongelea juu ya mipango ya wizara yake kushirikiana kikamilifu sekta binafsi.
Uwekezaji kwenye kilimo hautegemei tu wale wa private sector wanaowekeza, lakini unategemea pia sera nzuri, sheria nzuri na taratibu nzuri. Na taratibu nyingine tulizonazo zinatukwamisha tu. Kwa mfano, ni usajili wa kitu. Tuna taasisi 7. Huyu private sector anakuja anataka kusajili kitu, tunamwambia nenda TPRI, nenda Atomic Energy, nenda TFDA, nenda TBS. Ni huyu mtu mmoja, lakini angeweza tukarahisisha namna huyu mtu tukamsaidia akaenda haraka, labda akasajili mahali pamoja tu, sisi wote ndani ya serikali ndio tukavuta zile taarifa kutoka pale, amesajili pamoja, sisi tukavuta.
Wakati huo huo, mashirika mbalimbali ya kilimo yanayofanya shughuli zake nchini Tanzania wameeleza kukutana na changamoto mbalimbali katika kushiriki na kuinua ubora wa kilimo nchini, mojawapo ikiwa ni kukwama kwa baadhi ya miradi kutokana na urasimu, sera na sheria zisizoshirikishi. Wakiongelea jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mradi wa Mira, mradi wa miaka 5 nchini Tanzania unaogharamikiwa na shirika la kilimo la mapinduzi ya kijani Afrika, yani AGRA, wadau hao wamesema ni vyema serikali sasa ikaanza kushirikiana na sekta binafsi.
Supplies of inputs into different crops like cotton. At the moment, there are 5 suppliers in cotton who have supplied inputs, and for 2 years they have not received the money because the government has promised them subsidy which has not been disbursed yet. So these are small challenges, though Minister of Agriculture is doing the best, but the challenges are to be addressed, and I'm sure that this MIRA project would help solve this problem in the coming future.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.